Nipende kukukaribisha tena mtazamaji wa The Artist, kipindi kinachokutanisha na waimbaji wa mziki wa Injili kutoka kwenye vikundi mbalimbali pamoja na solo artist pamoja na kwaya. Lakini pia kipindi hiki kinaletwa kwenu kila siku ya Jumamosi kikirushwa na Imba kwa Akili hapo YouTube katika akaunti yao ya Imba kwa Akili. Karibu sana. Leo katika mgeni wa siku nitakuwa naye kaka Japhet Zabron. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa IKA Studios.
Asante. Mimi pia nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Nimefurahi pia kutembelea studio za IKA. Yes.
Okay, mimi binafsi ningependa kujua majina yako kwa majina yako yote. Unaitwa nani?
Ya mimi naitwa Japhet Zabron Philip.
Japhet Zabron Philip.
Watatu. Philip la ndani ya ukoo Ngelela.
Okay.
Philip Ngelela, yes.
Okay. Na ningependa kujua safari yako ya mziki. Ulianzia wapi na hata sasa uko wapi? Tunamfahamuje Japhet Zabron katika swala zima la mziki?
Upande wangu mimi nimeanza kuimba nikiwa shule ya msingi na nilikuwa nikiimba kwenye kwa kanisa kama mpiga gitaa. Nilikuwa napiga gitaa la bass. By the way, kipindi hicho mimi ninaimba hata sikujua kama nitakuja kuwa mtunzi wa nyimbo, nitakuja kuwa mwimbaji binafsi, mimi nilikuwa sijui. Nilivyoenda sekondari nikaendelea hivyo hivyo kufundisha kwaya za asa, kwaya za wanafunzi wa Kisabato katika shule za sekondari. Lakini baada hapo sasa ndio tukawa tumeform team kama familia ya Zabron. Na ndio maana tukatumia jina la Zabron Singers kwa sababu tulianza kama familia ya watoto wa Zabron. Baadaye ndugu wengine wakaendelea kuingia katika kwaya. Kwa hiyo ndio hivyo tukawa tume. Sasa kitu ambacho kikaja kikanifanya mimi nisimame kama mwalimu ni kwenye familia yetu watu wengi wanatunga nyimbo. Lakini sasa kuna namna walikuwa wanaona utofauti kati ya nyimbo ambazo mimi ninaleta mezani na nyimbo ambazo wao wanazileta mezani wakati wa kwenda kuperform au kuzifanyia mazoezi au kwenda kurekodi. Kwa hiyo ndo wakawa wamependekeza mimi nisimame kama mwalimu, na hivyo ndivyo nikawa nimeendelea na hayo maisha ya uimbaji.
Okay.
Yes.
Na ninataka kumuuliza juu ya wimbo wake ambao ulimpatia tabu sana na shida nyingi kuandaa, labda ni historia ya wimbo au ni katika ule utunzi notes zilikuwa hazikai. Ni wimbo upi yani ulikupatia tabu sana katika kuuandaa?
Sweet Sweet. Yes. Nyimbo ya Sweet Sweet ndio ilinihangaisha kidogo, na in fact nilikuwa naiandika kidogo kidogo. Nilianza na chorus, baadaye nikatengeneza melody fulani ya kwanza, baadaye nikaona kama haifai nikaachana nayo, nikaunda tena melody nyingine. Lakini pia ilinihangaisha kwa sababu nilikuwa nataka nipate nyimbo ambayo itakuja kuchallenge mkono wa Bwana. Kwa hiyo kiukweli nilikuwa kila ninapotaka kufanya naona kama vile mbona kama vile kuna kitu fulani sijafanya, na nakuwa na ule uoga kwamba hii itakuja kuichallenge kweli mkono wa Bwana. Kwa hiyo Sweet Sweet ndio ilinisumbua sana. Umezungumzia safari ya kwangu.
Yes.
Wakati nikiwa primary ndio nilikuwa naimba kwenye kwa kanisa, lakini nilivyoenda sekondari sasa kuna namna fulani niliaminiwa nikawa nimewekwa kusimamia, nilikuwa kiongozi wa kwaya kanda, kwaya za asa, no, ya sekondari asa.
Tukasa tukasa asa asa.
Sasa mimi sikupenda pia kuwa ninaimba nyimbo za watu. Nadhani maisha yangu ya usanii yalianzia hapo. Kwa hiyo nikawa natamani kuandika nyimbo. Kulikuwa na hii tabia kwamba mikutano ya asa, watu wanapokutana kunakuwa na ile tabia kwamba kwaya fulani inawahi kuimba. Lakini mkienda kwenye mkutano unakuta kwaya fulani imewimba na nyingine tena, yes, nyingine tena inaimba, nyingine tena.
Na yenyewe inaimba huo huo wimbo.
Sasa kile kitu kikawa kinanikera. Kwa hiyo rasmi mimi nilianza kutunga nyimbo kwa sababu ya kukereka na hicho kitu. Na zile nyimbo nikaanza kuwafundisha wana asa. By the way, kitu ambacho nilikuwa ni nyimbo za enzi zile nilikuwa nina copy melody ya Kurasini. Wanajua, yani ukisikiliza nyimbo za Kurasini, usikiliza na zile nyimbo nilizokuwa nafundisha pale shuleni uweze ukaona utofauti.
Tofauti ni zinaendana.
Yeah, na baada ya hapo sasa kuna namna fulani kuna mamangu mdogo alinichukua nikawa nimeenda Kenya kusoma, na ile shule ambayo nilikuwepo walikuwa wanapenda sana mambo ya muziki. Kwa hiyo wakawa wamenipatia nafasi kubwa baada ya kujua mimi ninapenda muziki.
I see.
Kwa hiyo nikiwa kule ndo nikawa nimejiendeleza na tabia ya kutunga nyimbo. Nilivyorudi nyumbani nikakuta mdogo wangu anaitwa Emmanuel Zablon pamoja na watu wa kwenye familia yetu kama Zablon huwa wanaimba pale nyumbani. Lakini walikuwa wanaimba pia nyimbo za baba yetu. Maana baba yetu alikuwa ni tuseme ni mwanzilishi wa kwaya za magitaa South Nyanza Conference.
I see.
Yes, miaka ya 80 hao ndo walianzisha. Kulikuwa hakuna Kulikuwa hakuna magitaa. Kulikuwa hakuna magitaa. Wao ndio walianzisha, kuna kwaya ilikuwa inaitwa Kagunga SDA kwaya, na baada ya yeye kuanzisha ile kwaya akafundisha watoto wa Pastor Shuli Nasa. Wale watoto wa Pastor Shuli baada ya kufundishwa na Mzee Zabron wakaanzisha kuna kwaya inaitwa Muungano Christian Kwaya. Wale wameimba natembea nikiwa ni marehemu.
Natembea mimi ni haki.
Yes. Kwa hiyo hivyo ndo tukawa tumekuwa sasa tumekuwa tukiwa kwenye familia ya tunaona wazazi wetu wanaijiwa na magari.
Yeah.
Ilikuwa ni kijijini kabisa, lakini unashangaa kuna magari yamekuja, wanakuwa wamejikusanya pale nyumbani, wanasafiri, wanarudi, walikuwa wanaenda Nairobi kurekodi na kwenye mialiko pia. Kwa hiyo ndio hivyo. Basi mimi nilivyorudi nyumbani tukawa tunashiriki kwenye huu uimbaji wa kikundi cha Zabron kama familia. Sasa tukawa tunaimba tu kama vile kuwabariki watu kanisani, na hatukuwa na malengo yoyote ya kwamba kuna siku moja sisi tutakuja kufanya kazi kubwa kwenye social media.
Kwa hiyo okay, asante sana.
Ndio.
Umezungumza kuhusu kupiga gitaa hapa IKA Studios tuna vyombo vya kila namna, kama hapa unavyoona kuna violin, kuna magitaa huko, kuna ngoma, kuna trumpets, yani just name it, vipo hapa. So tunapenda mtazamaji wa The Artist apate kujua zaidi kuhusu kipaji chako kutumia gitaa. Hapa mbele yangu, hapa pembeni hapa na gitaa, nikukabidhi uimbe kidogo na utupigie gitaa kutuonyesha uwezo ulionao katika gitaa.
Kwa hisia naona nikifumba macho yangu, tena tena mazuri mengi Mungu aniwazia, ya njiani yananitisha, hata hunirudisha nyuma, namkosea Mungu na watu, hainifurahishi kabisa, naomba niombe, rafiki niombe, na moyo unauma, mbona hivi naumia, sipendi nikose, na moyo umie, yaite ni mapito, mbona hivi naumia.
Wow.
Kwa wema wenu, kwa watu twaona upendo, upendo wa Mungu anatupenda, hutuwazia mema kila siku tuwapo hai duniani. Pesa huisha, salimia watu, utu ni utu, ongea na watu, ndio watakuzika kisha, salimia watu, utu ni utu, waheshimu watu.
That was very impressive ulivyoplay hiyo gitaa. Mungu aendelee kukutumia sana kaka Japhet.
Amina, amina, amen,
Mungu aendelee kukutumia sana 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 kwa kadri anavyopenda yeye.
amen.
Lakini pia kuna this kitu about your natural voice. It's so impressive pia.
Thank
Sio mimi peke yangu ambao naliona hivyo, hata watu wengine pia huko wanaosikiliza nyimbo zako, they have this comment kwamba you have an impressive voice ambayo iko very natural.
yeah. Yeah.
Kiasi kwamba mtu akisikiliza anajua kabisa huyu aliyeimba hapa labda ni kijana kutoka Shinyanga au ni kijana kutoka Tanzania, kitu kama hicho.
Ndio.
You have this natural voice. Unajua siku hizi kuna wale waimbaji ambao huku mbele sasa wakiwa wanaimba wanaongeza vitu vinakuwa ni vingi, wanapoteza ile naturality. Lakini pia ningependa kujua unaizungumziaje Imba kwa Akili?
Imba kwa Akili ni kwa upande wangu mimi ninaona kama kitu fulani ambacho kimekuwa ni msaada kwa Kimekuwa ni msaada kwa waimbaji katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, lakini pia hata kwa watu wengine ambao wako karibu na Imba kwa Akili.
Mm. Mm. Mm.
Na kiukweli hata kuna kipindi niliwahi kushare na mmoja kati ya memba.
Mm.
Tukawa tunazungumza, nikawa namwambia yani kuna kipindi nikiangalia IKA kama hii nguvu ambayo wanaifanya kwa sasa hivi, kuna kipindi nikiangalia IKA miaka ya mbele inawezekana ni moja kati ya sehemu ambapo tunaweza tukapata vitu ambavyo tumezoea kuviona labda kwa unaifahamu hii group ya Joyous ya Afrika Kusini.
Joyous Celebration.
Yes, wale watu ni watu ambao wana platform kubwa ya mziki na wanaimba live, wanaandaa ma event makubwa, na hata ukifuatilia video, yani una enjoy unatizama video.
Mm.
Hiyo inamaanisha aliyekuwepo alienjoy zaidi ya wewe unayetizama video.
Unaitazama.
Kwa mimi IKA tu ninawashukuru kwanza kwa kujitolea kuhakikisha kwamba elimu ya mziki pamoja na sanaa ya kwetu hapa nchini inaendelea kupanda. Wanafanya matukio makubwa tena yenye mafanikio makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo IKA ni kitu kikubwa sana ambacho hata tukikitumia vizuri kama kanisa pia tunaweza tukafaidika nacho. Maana naona siku hizi pia kuna, niliona juzi kati watoto wanafundishwa mziki hapa, watu wakubwa wanajifunza mziki hapa, na hata mimi leo nimeenjoy sana kufika hapa, so nimeona kuna mambo makubwa yanafanyika hapo.
Mm.
Unajua ukiwa nje hauwezi ukajua kinachoendelea, lakini ukiwa hapo unaweza ukaona namna gani watu wanajituma kuhakikisha kwamba uimbaji wetu umeenda mbele.
Ni kweli. Mm. Nipende kukushukuru sana kaka Japhet Zabron kwa ajili ya kuungana na mimi katika kipindi chetu cha The Artist.
Asante sana.
Natumai pia na mtazamaji wa The Artist umepata kubarikiwa sana na uwepo wa kaka Japhet Zabron leo katika hii siku ya leo. Lakini pia nipende kuwakumbusha kwamba kipindi hiki cha The Artist kinaletwa kwenu na Imba kwa Akili Studios, na studio hizi zinapatikana Mbezi, Tangibovu. Pia unaweza ukatupata katika YouTube channel yetu kupitia Imba kwa Akili, lakini pia ukatufollow Instagram by Imba kwa Akili, lakini pia page yetu ya Facebook inaenda kwa Imba kwa Akili. Pia nikukumbushe kwamba Imba kwa Akili Studios inafanya kazi mbalimbali ikiwemo audio recording, video recording, photoshoot na video recording zingine labda za harusi na sehemu mbalimbali. Lakini pia tunayo academy ya mziki inayofundisha mziki na namna ya upigaji wa vyombo vya mziki na uimbaji. Yeah. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Zawadi Mashambo, lakini pia kwenye audio nilikuwa naye Sami J. Mpaka wakati mwingine, ciao.